Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Karibu katika siku zetu zilizobaki chache. Tunamshukuru Bwana ambaye ametupa kongamano hili. Naamini limemsogeza mtu mmoja mahali. Haleluya. Tuko kwenye somo la ibada na uwepo wa Mungu na nguvu zake. Ibada kama mlango wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu na nguvu zake. Ili kuingia katika uwepo wa Mungu na nguvu zake, Mungu aliweka namna ya kutuingiza. Waimbaji, Mungu awabariki. Karibu mkakae watumishi wa Bwana. Haleluya. Ili kuweza kuhusiana na Mungu na kuhusiana na nguvu zake, Mungu aliweka ibada kama mlango. Ameweka ibada kama mlango. Na kwamba uwepo wa Mungu ni mkubwa kama viwango vya ibada viko juu. Viwango vya ibada vikiwa chini, uwepo wa Mungu unakuwa duni na wenyewe unakuwa chini kwa kiwango hicho hicho. Huwezi kukuza uwepo wa Mungu ndani yako zaidi ya kiwango umekuza ibada pamoja naye. Kukuza ibada ni kukuza uwepo wa Mungu kwako na nguvu zake. Tuna kiwango kidogo sana cha ibada kinachotufanya tutembee na kiwango kidogo sana cha uwepo wa Mungu. Watu wakaao sana kwenye uwepo wa Mungu wana mambo mengi ambayo Mungu huwafanyia. Na mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa kwa asili ya kuishi katika uwepo wa Mungu. Mwanadamu hakuumbwa akae peke yake, aliumbwa akae katika uwepo wa Mungu. Asili ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Viumbe vyote asili yake ni udongo. Sisi asili yetu ni Mungu. Viumbe vyote duniani vilichipuka tu kwenye udongo. Mwanadamu asili yake sio udongo, ila ana matirio ya udongo unaoitwa mwili. Lakini kilichoko ndani ya mwanadamu ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu ana asili ya uungu. Kwa sababu alitengenezwa kwa matirio ambayo alitakiwa akae katika uwepo wa Mungu. Alitakiwa akae katika uwepo wa Mungu. Ndio maana kabla hapajachafuka, kabla hapajaharibika, Mungu alikuwa kila wakati anakuja bustanini kukaa na Adamu na Eva. Uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Edeni kilikuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu mwanadamu aliumbwa akae katika uwepo wa Mungu. Mungu hakumuumba mwanadamu akamdampo. Alimuumba mwanadamu akaishi naye. Kiasi ambacho Mungu alikuwa anatoka mbinguni kwa lengo tu la kuja kumtembelea mwanadamu. Hayakuweko magonjwa usema alikuwa anakuja kumponya. Haikuweko hali yoyote tunayopita nayo sasa useme ndio ilimfanya Mungu aje kwa Adamu. Alikuja kwa Adamu kwa sababu Adamu na Eva wameumbwa kwa asili ya kuishi kwenye uwepo wa Mungu. Mtu wa Mungu na uwepo wa Mungu ni kama samaki na maji. Ukimuondoa samaki kwenye maji anakufa, na wewe ukitengana na uwepo wa Mungu maisha yako sio salama. Yaani kuna vitu vinakufa ukiwa nje ya uwepo wa Mungu. Kwa sababu kuna vitu haviwezi kuendelea kuwa hai wakati uwepo wa Mungu haupo.
Uwepo wa Mungu ni uhai wa maisha ya mtu kwenye maeneo mengine yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Vitu huwa vina collapse, vinakwama pale ambapo mwanadamu anajichomoa kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana kwetu, sana. Haleluya. Na ili Mungu aweze kuhusiana na mwanadamu akaweka vitu fulani ndani yake. Akaweka roho na akaweka moyo. Roho ili mwanadamu amwabudu, moyo ili pawe senta ya makutaniko kama madhabahu. Huwezi kuwa na Mungu zaidi ya moyo wako ulivyo. Sio roho yako ilivyo, moyo wako ulivyo. Adui akitaka kukuvuruga na Mungu, atavuruga moyo wako. Kwa sababu Biblia haijasema heri wenye roho safi watamuona Mungu, heri wenye moyo safi. Kinachomfanya Mungu ajifunue na uwepo wake katikati yetu ni aina ya mioyo tulionayo kwa ajili yake. Na ili tumkaribie Mungu, lazima tuwe na moyo unaostahili. Tulisoma kwenye Yeremia 30:21, anasema ni nani mwenye moyo wa kuthubutu? Hajasema ni nani mwenye roho ya kuthubutu. Ni nani mwenye moyo wa kuthubutu kumkaribia Bwana? Maana yake hatuwezi kumkaribia Bwana bila moyo. Ili tuweze kumkaribia Bwana, moyo ni mahali pa muhimu sana. Ibada haijawa ibada mpaka iwe na madhabahu ya ibada. Na Mungu ameweka moyo kama madhabahu yake. Ili ibada iweze kuwa na nguvu, lazima itoke kwenye moyo salama. Uharibifu wa moyo ni uharibifu wa ibada yako pia. Chochote kinachopiga moyo wako, hatimaye upige ibada yako. Haleluya. Roho Mungu anashindwa kuhusiana na wewe kiibada pale moyo wako unapokuwa umeshapata shida. Sasa watu wengi sana tunafanya vitu mwilini, hatufanyii vitu rohoni. Iwe ni kuimba, saa nyingine tunaimba tu mwilini. Na kwa kweli tukifanyia vitu mwilini, hakuna kitu Mungu anapata. Lazima tufanyie vitu vya kimungu rohoni, kwa sababu Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie ukifanyia vitu vya kimungu mwilini, hakuna kitu Mungu anapokea. Na ndio maana shetani anapenda sana tufanye vitu kwa jinsi ya kimwili, tusifanye vitu kwa jinsi ya kiroho. Kwa sababu hauwi connected na Mungu. Na kinachokuconnect na Mungu ni madhabahu. Sema kinachomuunganisha mtu na madhabahu na Mungu ni madhabahu yake. Mathayo 15 mstari wa 7 na wa 9. Jana tuliangalia juu ya madhabahu na ibada, na kwamba hakuna mahali patakuwa na uwepo wa Mungu pasiwe na madhabahu. Hata kule mbinguni madhabahu ipo kwa sababu Mungu yupo. Na hapa duniani ili Mungu awepo lazima madhabahu iwepo. Popote anapotajwa Mungu, madhabahu lazima. Na ukitaka kumuondoa Mungu, ondoa madhabahu. Ukiondoa madhabahu, Mungu anakosa pa kukaa.
Ni kama kuvunja nyumba ya mtu, anakosa pa kukaa. Nilikwambia ile miungu ya Baali pamoja na Yezebeli aliyekuwa anaitumikia, walipotaka Mungu wa Israeli asiendelee kukaa katikati ya Waisraeli, hawakudili na Mungu maana hawamwezi. Walishughulika na madhabahu yake wakaivunja. Na baada tu ya madhabahu kuvunjika, Mungu aliondoka. Eliya anataka kumrudisha Mungu, angalia mahali alipoenda. Alienda kujenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Vinginevyo Mungu hawezi kuja. Nilikwambia aliyemleta Mungu sio Eliya peke yake. Kilichomfanya Mungu aje pale ni madhabahu. Ingekuwa ni Eliya tu ndo alikuwa na mbavu za kumleta Mungu, angemleta Mungu bila madhabahu. Lakini kwa nini alijenga madhabahu? Ni kwamba ili Eliya amlete Mungu lazima awe na madhabahu anayohusiana nayo kwa ajili ya huyo Mungu. Kwamba Mungu amfuate Eliya moja kwa moja, anamfuata Eliya kupitia madhabahu. Vinginevyo isingekuweko na sababu ya madhabahu. Angeweza tu kuliitia jina la Bwana bila madhabahu na Mungu akatokea. Lakini huwezi mleta Mungu kabla hujaileta madhabahu yake. Na tukaona Mungu alimwambia Musa, nijengeni patakatifu ili niweze kukaa kati yenu. Watu ni wa kwake, lakini hawezi kaa kati yao kwa sababu watu ni wa kwake. Anakaa katikati yao kwa sababu wamemwekea madhabahu yake. Ukikosa madhabahu unamkosa Mungu pia. Haleluya. Na Bwana asifiwe. Na tuliona madhabahu ina vyeo. Madhabahu ina vyeo. Cheo cha madhabahu ndicho kiwango cha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauwezi zidi madhabahu iliyoko. Uwepo wa Mungu unalingana na madhabahu iliyopo. Kwa hiyo ukitaka kukuza uwepo wa Mungu, unakuza kwanza madhabahu. Cheo cha madhabahu kikipanda, kiwango cha uwepo wa Mungu kinaongezeka. Haleluya. Na tulisoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili kwamba madhabahu ina vyeo. 16 pale. Tusome hapo kidogo kwa faida ya wale ambao hatukuwa nao darasani. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie linda madhabahu yako ili kulinda uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Linda moyo wako ili kumlinda Mungu. Huwezi mtunza Mungu kwenye maisha yako zaidi ya kiwango unatunza moyo wako. Kwa sababu ndio madhabahu yake inayompa kuhusiana na wewe. Wafalme wa Pili 16 mstari wa 10 anasema, na mfalme Ahazi akaenda Dameski ili aonane na Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuri. Akaiona madhabahu iliyokuwako Dameski. Mfalme Ahazi akamletea Uria kuhani namna yake ile madhabahu na cheo chake kama ilivyokuwa kazi yake yote. Akamletea namna ya ile madhabahu lakini na cheo chake. Kwa hiyo ilikuwa ni madhabahu yenye nini? Yenye cheo. Sema madhabahu zina vyeo. Kama madhabahu zimepewa rank, maana yake Mungu anakuja kwa mtu kulingana na rank huyo mtu alionayo. Cheo chako kinamata rohoni. Na kinachokupa cheo ni aina ya madhabahu ulionayo. Haleluya. Sasa siku zetu zimeisha, Natafuta namna ya kuliweka hili somo ili lijae, lakini nakosa. Leo tutajifunza juu ya umuhimu wa uwepo wa Mungu. Kipengele cha madhabahu hatujakimaliza. Tulikigusa tu jana, lakini tukiendelea nacho siku zimeshaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umuhimu wa uwepo wa Mungu. Ngoja nikwambie, kitu chochote unakitamani kulingana na umuhimu wake. Huwezi jua thamani ya kitu mpaka umeelewa umuhimu wa kitu. Kinachokipa kitu uthamani ni umuhimu wake. Chochote chenye umuhimu sana huwa kinapata thamani sana. Chenye umuhimu wa kawaida kina thamani ya kawaida. Thamani ya kitu ni umuhimu wa hicho kitu. Thamani ya kitu inabebwa na umuhimu. Kuna vitu vya umuhimu sana vinavyopewa thamani kwa sababu ya umuhimu wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Chochote cha muhimu kwako kina uthamani kwako, na namna ya kukitunza pia unakitunza tofauti na vingine. Kuna vitu unakaa navyo chumbani kwako na kuna vitu vinakaa sebuleni. Vyote ni vya kwako, lakini kwa nini ukichomeke kule chumbani kwako? Kulingana na umuhimu wake. Haleluya. Ulinzi wa kitu ni umuhimu wa kitu chenyewe. Vitu vya kawaida huwa vinakaa nje, vya muhimu huwa vinakaaga ndani. Na cha muhimu sana kinawekwa mahali pa tofauti sana. Sikiza nikwambie, huwezi weka pesa mahali pa kawaida. Wala huwezi kukuta mtu ana hela amezishikilia hivi anatembea nazo barabarani. Lakini pochi yako unatembea nayo iko wazi tu, hakuna mtu ana shida nayo. Kuna vitu unatembea navyo kwa wazi, hakuna mtu atakufuatilia. Tembea kwa wazi na hela kama milioni 50 hivi umezishika hivi, umeziweka hapa begani. Kwa sababu ya thamani yake utakuwa kwenye hatari. Hivi naongea na mtu mmoja. Kwa sababu ya thamani, umuhimu wa hela. Ngoja nikwambie, hela ni karatasi. Ni kitu ambacho ukikichana hivi kinachanika. Lakini kwa nini kina thamani? Ni umuhimu wake kwenye maisha. Lakini kwa kweli ni kitu kikikunja kunja hivi kinakuwa karatasi kabisa. Tunathaminije karatasi namna hiyo? Mpaka watu wanauana kwa ajili ya karatasi. Mtu yuko tayari apige mtu amuue, amnyang'anye karatasi. Sio ile karatasi unanyang'anywa, ni ule umuhimu wa ile karatasi. Na mahali popote hizo karatasi zimerundikwa kuna ulinzi. Hivi naongea na mtu mmoja. Hizo karatasi zinazoitwa hela zikishawekwa mahali zinalindwa. Lakini huwezi kukuta mtu analinda hizi chuma. Hizi chuma unaweza ukaziweka hapo nje. Ile karatasi huwezi ilinganisha na hii chuma kwa ugumu. Lakini bado ni kitu kinaonekana simple, lakini thamani yake sasa, umuhimu wake kwa wanadamu inakipa value ya juu sana. Tungegundua kitu kingine kitakachokuwa na umuhimu wa hela, hela itakosa umuhimu kwenye mikono ya wanadamu. Lakini mpaka sasa haijagundulika kitu kingine cha kutumia kwa wanadamu chenye umuhimu kama hela.
Bwana asifiwe. Kiasi ambacho Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo mangapi? Maana yake huna jibu bila ile karatasi. Wewe fikiria unamrundikia mtu makaratasi anakupa gari. Hivi naongea na mtu mmoja. Mtu amejenga nyumba yake gorofa kwa siku nyingi. Unamkusanyia tu makaratasi hivi, anapokea makaratasi anakuachia nyumba yake. Umuhimu wa zile karatasi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na sisi tusipojua umuhimu wa uwepo wa Mungu, hatutaweza kuuvalue na hatutaweza kuutunza. Kila kitu kinatunzwa kulingana na umuhimu wake. Na uthamani wa kitu ni umuhimu wa hicho kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Msalimie jirani yako, mwambie ni vizuri uelewe umuhimu wa uwepo wa Mungu. Mtu asiyejua umuhimu wa uwepo wa Mungu ni mvivu kuuendea. Ukiona mtu ana uvivu wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu, hajui thamani ya uwepo wa Mungu. Mtu mwenye kujua thamani ya uwepo wa Mungu haambiwi tafuta, haimizwi kutafuta, kwa sababu anajua thamani yake. Kwa sababu ya umuhimu wa hela, hakuna mtu anasukuma kwenda kutafuta hela. Kila mtu huamka na kwenda kuitafuta. Na kwa sababu ya umuhimu wa hiyo karatasi, mtu hakwepi maumivu. Yuko tayari azame kwenye ardhi, wale wanaochimba madini, mita za kuhesabu kwenda chini. Anaweza akaenda huku mpaka kule Shangarai. Ngoja nikwambie, anachofuata sio madini, anachotafuta ni hela. Kwa sababu hakuna mtu anachimbaga madini akakaa nayo ndani. Akishachimba anayapeleka sokoni. Kwa hiyo lengo sio madini, lengo ni hela. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Tungemtafuta Mungu kwa thamani yake, tungekuwa na Mungu kwa viwango vya kushangaza. Lakini kuna namna wana wa Mungu hawajui value ya uwepo wa Mungu wao. Hivyo tunamtafuta Mungu kilegevu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie chochote kisicho na umuhimu huwezi kukipa nafasi ya kutosha. Ukitaka kujua umuhimu wa Mungu wako, angalia muda unaompa Mungu wako. Nimezungumzia fedha kwa sababu ndicho kitu kinachotafutwa na kila mtu. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, hakuna mtu anayesoma kwa sababu anatafuta elimu. Kila mtu anasoma kwa sababu anatafuta hela. Ingekuta mtu anasoma ili kutafuta elimu, angemaliza elimu asingetafuta kazi. Ukiona mtu anasoma sana ni kwa sababu anataka akae kwenye nafasi itakayompa hela sana. Yaani chochote mwanadamu anachofanya target yake inaishia kwenye nini? Hela. Ukiona mtu anafanya kazi, target yake ni hela. Ukiona mtu analima ni hela na chakula. Chochote mwanadamu afanyacho mwisho anaishia kwenye kitu kinachoitwa nini? Kupata hela. Tuna bidii sana ya kutafuta hapo kwa sababu tunajua thamani na umuhimu wa hicho kitu. Lazima tujue thamani na umuhimu wa Mungu. Utaongeza muda wako wa kukaa naye. Ngoja nikwambie, hakuna mtu anakosa muda wa kutafuta hela, lakini watu wengi sana hawana muda wa kumtafuta Mungu.
Hii ni kwa sababu Mungu ana thamani ndogo sana wakilinganisha na hela. Ni kitu ambacho huwezi sema, unaweza usitamke kwa mdomo, lakini matendo huwa yanaonyesha. Ngoja nikwambie, nikiweka gari hapa, nikaweka baiskeli hapa, kile cha thamani ndicho mtu atakachokiendea. Hakuna mtu ataacha gari alafu afuate baiskeli. Ukiona Mungu yupo na kazi ipo, mwanadamu anaivalue kazi kuliko Mungu. Maana yake Mungu kwake ni baiskeli, kazi kwake ni gari. Hivi naongea na mtu mmoja. Kile unachokipa kipaumbele kinakuwa ndio cha thamani kwako. Kwa kweli Mungu sio kipaumbele cha wengi. Ndio maana Mungu anakula ule muda wa makombo wa kwetu. Mungu alagi ule muda wa muhimu. Muda wa muhimu unashughulikia vitu vingine. Ule ambao hatuna cha kufanya ndio huwa tunampaga Mungu. Kwa sababu Mungu kwa watu wengi, Mungu sio kipaumbele chao. Na cha ajabu zaidi ni pamoja na wana wa ufalme. Mungu sio kipaumbele chao. Baadhi ya wana wa ufalme, sio wote. Mungu sio kipaumbele chao. Na ukiona mtu anamtafuta Mungu, sio kwamba anatafuta uwepo wake. Wengi wanatafuta nini Mungu awafanyie. Kwa hiyo wakienda kwenye uwepo wa Mungu ni kwa sababu wana shida. Hawaendi kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu wanamtaka Mungu. Na ndio maana nasema kitu watu watakachofanyiwa na Mungu wakija, uone kama utakuwa na mahali pa kuweka hawa watu. Lakini sema jamani, tunakuja tu kumtafuta Mungu, uone kama kanisani kuna watu watahudhuria. Weka maombezi alafu angalia idadi ya watu. Alafu weka maombi ya watu kumtafuta Mungu alafu angalia idadi ya watu. Kwa sababu watu huwa hawatakagi uwepo wa Mungu. Huwa watu wanataka sana vitu vya Mungu. Wenye kiu na uwepo wa Mungu ni wachache. Na ndio maana uwepo wa Mungu unaonekana kwa watu wachache. Salimia jirani yako, mwambie unaelewa umuhimu wa uwepo wa Mungu? Haleluya. Ngoja niongee na wewe mistari michache alafu tutaenda mahali. Nilikwambia tunaingia kwenye uwepo wa Mungu kwa baadhi ya vitu kama vinne. Si sawa? Ibada ni vitu vinne. Ibada ni nyimbo, ni maombi, ni utoaji wa sadaka, ni kusikia kutoka kwa Mungu. Ayubu sura ya 21. Kinachokuonyesha umuhimu wa uwepo wa Mungu ni namna unavyotenga muda kwa ajili ya uwepo wa Mungu, kwa ajili ya kuingia kwenye uwepo wake. Kwa kweli kuna watu wengi Mungu hana muda kwao. Tuna watu wengi ambao hawana muda rasmi na Mungu. Mtu yoyote mwenye kujua thamani ya Mungu ana muda ambao huwa anao kwa ajili ya Mungu wake, bila kujali viwango vya majukumu alivyo navyo. Ndani ya majukumu ratiba ya Mungu itakuwepo. Danieli alikuwa na kazi nyingi za kiofisi. Ndani ya ratiba yake alipanga kukutana na Mungu mara tatu kwa siku. Alipataje ratiba ya kukaa na Mungu mara tatu wakati ratiba ya kazi imembana namna hiyo?
Thamani yake ilikuwa ni Mungu, thamani yake haikuwa kazi. Thamani ikiwa ni Mungu, katikati ya ratiba zako Mungu ana muda. Ukiona Mungu hana muda kwenye ratiba ulizonazo, Mungu sio thamani kwako. Uthamani wa Mungu kwako ni mdogo. Hebu muulize jirani yako, mwambie Mungu ana muda kiasi gani kwenye ratiba ya siku. Wewe nikwambie, kuna watu wala hawajaajiriwa, wanafanya kazi zao wenyewe, lakini hawana muda wa kuacha kazi zao ili waende kwenye uwepo wa Mungu wao. Wako pale masaa yote kuanzia asubuhi mpaka lizame. Na wakirudi nyumbani wamechoka, kwa hiyo wakifika pale ni kushukuru na kulala. Kwa Mungu wamechoka, kazini huwa hawachoki. Hebu muulize jirani yako, mwambie mbona huwa unachoka tu kwa Mungu lakini sio kazini? Sio nikwambie, sio rahisi mtu aseme nimechoka siwezi kwenda kazini. Lakini mtu anaweza akasema nimechoka kwa kweli, nasikia uchovu, siwezi kwenda ibadani. Nimechoka siwezi kuomba. Kwa nini kwenye mambo ya Mungu tunajitetea, lakini kwenye mambo ya kwetu huwa hatunaga utetezi? Ni kwa sababu ya thamani, umuhimu wa kitu. Naongelea sana umuhimu wa uwepo wa Mungu kwa sababu wana wa Mungu tumekosa umuhimu. Tumekosa kuvali uwepo wa Mungu. Kiasi ambacho tunagusana na uwepo wa Mungu tunatoka. Yaani tunaingia kwenye uwepo wa Mungu kwa muda kidogo sana. Kwa muda kidogo sana. Ni kama tu tunapapasa alafu tunaondoka. Wakati wengine wakihudhuria kwa Mungu wao mara 5 kwa siku, sisi tunahudhuria kwa Mungu wetu kwa nadra. Na ngoja nikwambie, saa ya kuingia kwa Mungu, hata kama umekuja na shilingi ngapi, watakwambia subiri, tunaenda alafu tutarudi. Hawathamini hela yako kama kile wanaenda kufanya. Lakini wewe nikwambie, kuna ratiba ya kanisani, alafu ghafla umezungukwa na wateja, utasema leo Mungu amenitembelea. Hata Mungu anajua. Unajua utaahirisha ile ratiba kwa sababu ya kuzungukwa na wateja. Unachangamkia hela zilizokuja saa hiyo. Hivi ngoja nikwambie ukweli. Saa hiyo una wateja kama 10. Na unajua kabisa hao wateja 10 hapa nitaondoka na milioni. Ni wachache watakaomwambia wateja ninaomba ninaenda kwenye ibada, nitarudi baadaye. Utasema hizi hela zitaenda mahali pengine. Kwa sababu thamani ya Mungu na hela, hela imeshika moyo kuliko Mungu. Ngoja nikwambie, chenye thamani ndio hushika moyo. Na kilichoshika moyo ndio huwa kinashika muda wa mtu. Nimesemaje? Sema chenye thamani ndio hushika moyo, na kilichoshika moyo ndio hushika muda. Ayubu 21:15. Anasema huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Nasi tutafaidiwa nini tukimuomba? Huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Tutafaidiwa nini tukiingia kwenye uwepo wake kwa maombi? Tutafaidiwa nini tukiomba? Ngoja nikwambie, mtu wa aina hii hata kama ana masaa ya kutosha, usitarajie kuomba. Mtu haombi kwa sababu ana muda wa kuomba. Mtu anaomba kwa sababu anajua umuhimu.
Ukiona mtu anaomba si kwa sababu ana muda tu wa kuomba, anaomba kwa sababu anajua umuhimu wa kuomba. Mungu asifiwe. Chochote usichojua umuhimu wake huwezi kikipa nafasi kwenye maisha yako kukitafuta. Ninaongea na mtu mmoja. Kitabu cha Isaya. Cha Isaya. Mungu atupe neema ya mioyo yetu kutambua umuhimu wa uwepo wa Mungu. Atupe hiyo neema siku zote, kwa sababu itatuvuta mbele zake siku zote. Daudi alipojua umuhimu wa uwepo wa Mungu, kiu yake kubwa ilikuwa kukaa hemani. Wewe fikiria mtu ni mfalme, ana ikulu, na kulingana na nafasi yake nyumbani kwake kumejengwa vizuri sana. Lakini shida sio kwenda nyumbani, shida sio kwenda ofisini, shida anataka kwenda kanisani. Ingekuwa ni kwa lugha ya leo, anasema nitakalo ni hili, nikae hemani mwako, ni utafakari uzuri wako. Kwa hiyo nikwambie, tusipokuwa na njaa ya uwepo wa Mungu hatuwezi kumtafuta Mungu. Ili tumtafute Mungu lazima tuwe na njaa kwa ajili yake. Na kinachokupa njaa ya kumtafuta Mungu ni umuhimu wake. Isaya 43 mstari wa 22 anasema, lakini ukuniita e Yakobo, umechoka nami e Israeli. Msalimie jirani yako, mwambie usipoelewa umuhimu wa uwepo wa Mungu utachoka katika kumtafuta. Moyo ukishachoka huwezi mtafuta Mungu tena. Wana wa Israeli walifika mahali wakamchoka Mungu. Mungu ndiye anawaendea, anawaambia amtafuti tena kwa sababu mmechoka na mimi. Hakuna kitu kibaya kama kumchoka Mungu. Wewe nikwambie, ukiona mawasiliano hayapo, kuchokana kumeingia kwenye ndoa. Msalimie jirani yako, mwambie watu waliochokana huwa hawatafutani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kila saa ukiona message zinaingia, elewa hii mioyo iko connected. Hii mioyo iko sawa. Hii mioyo kila mmoja amemshiba mwenzie. Kiwango umemshiba Mungu ndicho kiwango utamtafuta Mungu. Ukiona umtafuti Mungu, hata kama usemi moyoni, kuna namna umeshachoka. Msalimie jirani yako, mwambie dalili kwamba moyo wako ukoje na Mungu. Mwambie ni kiwango unamtafuta. Haleluya. Na ndio maana adui huwa analeta vitu vya kuchosha moyo ili kuua kiu ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu moyo uliochoka hauwezi kumtafuta Mungu tena. Ukiona mtu anamtafuta Mungu, ana moyo salama. Haleluya. Okay. Ngoja tuingie kwenye faida chache zikujengea hamasa ya kumtafuta Mungu. Kama kuna kitu mwanadamu hatakiwi kukikosa kwenye maisha yake kulingana na umuhimu wake, ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni kila kitu. Sema uwepo wa Mungu ni kila kitu.
Kila kitu kimeanza na Mungu na kila kitu kinatambua uwepo wa Mungu. Nimesemaje? Kila kitu kimetokana na Mungu na kila kitu kinatambua uwepo wa Mungu. Wewe kuna vitu unaweza ukahisi kwamba havitambui uwepo wa Mungu, vinatambua uwepo wa Mungu. Na ngoja nikwambie, viumbe vyote vinamuelewa Mungu, ni kama haviwezi kuongea. Vinamuelewa Mungu vizuri. Kama visingekuwa vinamuelewa Mungu, samaki asingeweza kukaa na yule jamaa tumboni na amli. Ngoja nikwambie, hakuna mnyama anayemeza kiumbe mkubwa mzima mzima bila kumtafuna. Lazima awe ameng'atwa mahali. Biblia haijatuambia jeraha lolote la Yona. Hakuwa na jeraha lolote. Aliingia tumboni mzima mzima. Alafu ujue yule mnyama alikuwa na uongozi fulani wa kimungu, akaenda akamtapikia pwani ya kwenda Ninawi. Maana jamaa alishakula nauli. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, nani alimwambia ameze na nani alimwambia amtapike? Wewe nikwambie, hakuna mnyama anayemeza kitu kwa lengo la kukitapika. Anameza kwa lengo la kuganga njaa. Hivi naongea na mtu mmoja. Lakini ukifuatilia habari za Yona utajua kabisa kwamba yule samaki aliingizwa kwenye utaratibu wa kiungu. Maana yake alimtambua Mungu. Aliongea naye kwa lugha gani mimi usiniulize, lakini alimtambua Mungu kwamba hiki ninachokuletea sio chakula. Kwa hiyo usikitafune. Niko na mtu mmoja. Niko na mtu mmoja. Haleluya. Okay. Uwepo wa Mungu ni mahali pa maendeleo ya wana wa Mungu. Umuhimu wa uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni mahali pa maendeleo ya wana wa Mungu. Ngoja nikwambie, maendeleo ya wana wa Mungu yanamtegemea baba yao. Nimeongea na mtu mmoja. Sema maendeleo ya wana wa Mungu yanamtegemea baba yao. Tutaendelea kwa kiwango gani inategemeana na tunatembea katika uwepo wa Mungu kwa kiwango gani. Watu wote waliokuwa kwenye viwango vizuri kwenye uwepo wa Mungu wamekuwa kwenye maeneo yao mengine. Nimeongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu ndiye asili ya maendeleo yako. Kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi. Mungu hakupi kwa sababu vipo. Mungu anakupa kwa sababu umeingia kwenye uwepo wake. Mungu hana utajiri kwa watoto wake. Naomba unisikilize vizuri sana. Unaweza ukawa mwana wa Mungu na ukafa hujapata chochote, kwa sababu Mungu hana utajiri kwa ajili ya watoto. Nimekubomoa eh? Msalimie mwenzako mwambie Mungu hana utajiri kwa ajili ya watoto. Ana utajiri kwa ajili ya watoto wanaoingia katika uwepo wake. Ninaomba tusome Warumi. Naomba tusome Warumi.
Najua kuna watu wanafikiri kwa sababu umeokoka automatic Mungu anaachilia vitu. Unaweza ukawa mzuri sana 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 kimahusiano na Mungu, lakini ukaingia mbinguni hujafaidi chochote huku duniani kama Lazaro. Sikiliza nikwambie, mbinguni akiingii kilicho kinyonge. Hii inamaanisha Lazaro hakuwa mnyonge rohoni. Lazaro hakuwa mnyonge rohoni. Mungu hakumuingiza Lazaro mbinguni kwa kumuonea huruma. Alimuingiza Lazaro mbinguni kwa kukidhi vigezo vya kuingia mbinguni. Alikidhi vigezo vyote vya kuingia mbinguni, lakini hivyo vigezo havikumfanikisha duniani. Unaweza ukawa mzuri sana kiroho, lakini kama usipoelewa kanuni zinazofanya Mungu afanye kazi na wewe kwa ajili ya hatua za maendeleo yako, unaweza ukawa mzuri sana, unayejitunza vizuri sana na Mungu, lakini usiwe na hatua yoyote mwilini. Aha. Bado niko na wana wa Mungu hapa ndani. Okay, ngoja tusome. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Warumi 10:12, kwa maana hakuna tofauti ya Myunani, ya Myahudi wala ya Myunani. Mwambie mwenzako, mwambie Mungu anaka upendeleo. Hapo hakuna kupendelewa. Hakuna tofauti ya Myahudi wala Myunani. Hakuna tofauti ya mwanamke wala mwanaume. Hakuna tofauti ya mtu mweusi wala mtu mweupe. Kwa Mungu hakuna tofauti. Mungu hana rangi. Mungu ana watu. Mungu ana rangi ya fulani. Mungu ana watoto. Walio wenye rangi nyeupe ni watoto wake, wenye rangi nyeusi ni watoto wake. Wahindi ni watoto wake, Waafrika ni watoto wake, Waarabu ni watoto wake, ni mradi wameokoka. Na Wamarekani ni watoto wake, na Waingereza ni watoto wake, ni mradi wameokoka. Mungu haangalii rangi ili kubariki. Mungu habariki rangi fulani, Mungu anabariki familia, lakini kwa kanuni fulani. Sema Mungu hana upendeleo. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona Mungu amefanya vitu kwangu, kuna kilichomfanya akafanya. Bado nina watu huko kanisani. Hebu tusome watu huo mstari. Kwa maana hakuna tofauti. Sema hakuna tofauti. Sema kwa sauti, sema hakuna tofauti. Hakuna tofauti ya Myahudi na Mgiriki. Hiyo ni Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Ninaomba nisome Biblia hii ya kawaida ambayo haijafafanuliwa kwa Kiswahili cha kisasa. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Hilo neno utajiri pale halijaandikwa. Kwenye hichi Kiswahili limeandikwa. Wewe nikwambie, Mungu ana utajiri kwa watoto. Mungu ana utajiri kwa wote. Ndio maana nimekwambia unaweza ukawa mwanafamilia wa Mungu na ukapigika. Kwa sababu Mungu ana utajiri kwa familia. Mungu ana utajiri kwa familia, lakini wale wamuitao. Ana utajiri kwa watoto wake, lakini wale wamuitao. Lazima wamuite ndipo vitu viende. Wakikaa kimya vitu vinakwama. Okay, fungua kitabu cha Methali. Niko na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie kinachokuchelewesha ni wewe kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Methali 8:17 na 21. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anaanza na kufanya nini? Anasema wanitafutao Kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Angalia faida sasa ya kumuona Mungu, ya kukutana na uwepo wake. Utajiri na heshima ziko kwangu. Kumbuka kule mstari tulikotoka, ana utajiri kwa wote wamuitao. Hapa anasema ana utajiri kwa wale wamtafutao na kumuona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi. Faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki na katika mapito ya hukumu. Niwaridhishe mali wale wanipendao, nipate kuzijaza hazina zao. Sikiliza nikwambie, kupenda na kutafuta ni vitu viwili huwezi kuvitenganisha. Chochote ukipendacho una muda wa kukitafuta. Niko na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wangapi wanaamini hichi kitabu kina sehemu ya sauti ya Mungu? Unaamini kwamba hichi kitabu ukikisoma ni Mungu anaongea na wewe? Unaamini Mungu si mwanadamu aseme uongo? Kwa nini utajiri hauko kanisani wakati hichi kitabu kimeongea? Kama tunaamini hii Biblia ni neno la Mungu, na Mungu akinena amenena, hana kigeugeu kwenye maneno yake. Anasema ana utajiri kwa wote wamuitao. Utajiri wa kanisa uko wapi? Na kama haupo, shida iko wapi? Ni kwenye neno la Mungu au niko kwa kanisa? Tuna viwango duni vya kuingia kwenye uwepo wa Mungu, hivyo kuwa na viwango duni pia vya maendeleo yetu kwenye maeneo mengine. Uwepo wa Mungu ndio ustawi wa maeneo mengine. Kazi ya uwepo wa Mungu ni kustawisha maeneo mengine ya maisha yetu. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima anavyo kwa ajili yao. Alafu anasema sio utajiri wa kukudipu. Akupibu kwamba ninakupa leo kesho hauna. Anasema huo utajiri nikikupa ni wewe na kizazi chako. Ni utajiri udumuo. Ngoja nikwambie kitu hiki. Kwa Mungu hakuna neno kufilisika. Mungu hajawahi mpa mtu kitu akamnyang'anya. Ukiona amemnyang'anya, kuna shida ya mahusiano imetokea. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie maendeleo yetu ni kiwango cha uwepo wa Mungu kwetu. Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11:9. Ukisikiliza kawaida utachukulia kawaida na utakuwa wa kawaida. Chochote cha kimungu kichukulie kwa imani, kitabadilisha historia yako. Hili ni kongamano la uwepo wa Mungu kwa ajili ya hatua nyingine ya familia ya Mungu. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Huwezi mpata Mungu, Mungu asidhihirishe kwa nje kwamba umeshampata. Tunamtafuta Mungu aliyoko rohoni, lakini dalili kwamba Mungu ameshapatikana kwako, kuna vitu Mungu huwa anaruhusu kwa nje vitokee kama utambulisho kwamba niko na huyu mtu.
Utambulisho kwamba Mungu yuko na Ibrahim, kuna vitu alifanya kwa Ibrahim mpaka mfalme wa ile nchi akaogopa, akaingia naye agano. Akamwambia ninaomba tupatane kwamba utanizuru wala na watu wangu. Unaogopaje mtu mmoja? Lakini Biblia inasema kwamba aliona kwamba Mungu yuko pamoja na Ibrahim katika yote afanyayo. Wapagani hawawezi kuona uwepo wa Mungu bila kuona vitu ambavyo Mungu anafanya. Vile Mungu anafanya ndivyo vinavyowaambia watu walioko nje kwamba huyu mtu yuko na Mungu. Hatuwezi kumuonyesha Mungu aliyoko ndani. Tunamuonyesha Mungu aliyoko kwenye matukio mbalimbali aliyoyafanya. Anapofanya ndipo watu wa nje wanajua okay, huyu mtu sasa kuna namna yuko na Mungu kwa level fulani. Mungu aliyoko ndani anayemtambua ni wewe. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Sema Mungu aliyoko ndani yangu anayemtambua ni mimi tu. Lakini ili jirani yako amtambue, kuna kitu kinamtambulisha. Kile Mungu anaachilia kwa nje ndicho kinachotambulisha kwa jirani kwamba niko na fulani. Watu wa nje hawajui Mungu aliyoko ndani yako. Wanajua Mungu aliyefanya kitu kwako. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie ukiingia kwenye uwepo wa Mungu, kuna vitu Mungu anafanya kwa nje vinavyoleta kutambulika kwa watu walioko nje. Heshima ya Mungu wako kwa watu walioko nje sio vile alivyo ndani yako, ni vile amefanya pamoja nawe. Ndio maana Mungu kwa wale awapendao anafanya kazi na wao kwa lengo la kuwapatia mema, ili mema yawatambulishe kwamba yuko na hao watu. Yuko na hao watu. Sema mema ambayo Mungu amekwisha kufanya kwangu ni utambulisho kwa walionizunguka kwamba yuko pamoja na mimi. Utambulisho kwamba Mungu yupo. Ngoja nikwambie, Yesu aliwaambia watu hivi, kama mniamini kwamba niko na Mungu, kama mniamini kwamba nimetumwa na yeye, angalia vilivyofanyika. Vilivyofanyika vinitambulishi mimi, vinatambulisha kwamba ni yeye. Anasema kama mniamini mimi, ziaminini kazi. Kuna vitu vimefanyika vinavyotambulisha kwamba huyu mtu ni wa wapi. Kazi ya kile Mungu anachokubarikia ni kukutambulisha kwa watu, lakini ni kumtambulisha Mungu wako pia kwa watu. Mungu anatambulika kwa watu na wewe unatambulika kwamba uko na yeye kwa kila ambacho Mungu anafanya katika mwili. Nikisikia simu imelia tena nitaichukua. Ukishaingia kwenye nyumba ya kanisa, mlango wa kanisa zima simu. Haleluya. Umefika kwenye mambo ya nyakati. Msalimie mwenzako mwambie huwezi kaa kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu usifanye chochote kwako. Kama kuna kitu Mungu anacho moyoni mwake ni kumfanya mwanadamu aishi maisha mazuri hata kabla mwanadamu hajawaza hayo maisha. Sikiliza nikwambie, Mungu anawaza kuliko unavyowaza wewe. Bustani ya Edeni sio Adamu aliomba. Alijikuta amewekwa kwenye bustani yenye matunda ya kila aina. Hakuna mahali Adamu alifunga na kuomba kwamba Mungu sasa naomba bustani. Mungu umeshaniumba niletee bustani. Mungu alikuwa na wazo la bustani kabla ya wazo la mtu kwanza, kwamba huyu mtu nikimuumba namweka kwenye mazingira gani? Huyu mtu nikimuumba nataka nimpe maisha ya aina gani? Aliumba maisha kwanza kabla hajamweka mtu. Anakuambia kila mtu kuna namna Mungu amemwekea aina fulani ya maisha. Lakini hayo maisha yako ndani ya Mungu. Ukimpata Mungu ndio unachomoka na hayo maisha.
Mungu hakuweka maisha kwetu, aliweka maisha kwake ili tuyapate kwa kuhusiana na yeye. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Ninarudia hapo tena. Mungu hajaweka maisha kwetu tunayotakiwa tuishi, ameyaweka kwake ili tukitaka kuyaishi hayo maisha tuhusiane na yeye. Vitu vya kanisa havijawekwa kwa kanisa, vitu vya kanisa vimepewa Yesu. Hii ni kanisa likitaka kuwa na hivyo vitu lihusiane na Yesu. Na kwa kadri tunavyohusiana na uwepo wa Kristo ndivyo tunavyopewa vitu vya Kristo. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Kabla sijakusomea kitabu cha Mambo ya Nyakati, ngoja nikusomee kitabu cha Waefeso. Sema Mungu ana utajiri, lakini kwa wote wamuitao. Hajasema kwa wote waliookoka. Amen. Waefeso 1:22 na 23. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Huyu ni Yesu. Akavitia vitu vyote chini ya miguu ya nani? Ya Yesu. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Sio kitu kimoja. Bwana ni kichwa juu ya vitu vingapi? Vyote. Sema Bwana wetu Yesu Kristo ni kichwa juu ya vitu vyote. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Hebu niazime hiyo akili yako iwe darasani. Nahisi kama akili haipo. Kwa ajili yake au kwa ajili ya kanisa? Wewe nikwambie, kama nina vitu vyote hapa kwa ajili yenu huko, yaani vyote nimewekewa hapa, nimeambiwa Mathayo shikilia vitu vyote hivi, lakini sio vya kwako, ni vya hao watu. Maana yake huwezi pata chochote mpaka umefika mahali nilipo. Ukibaki huko utabaki una kitu. Sio kwa sababu Mungu hakutaka usiwe na kitu, ni kwa sababu hujafika pale alipoweka hicho kitu. Kanisa haliwezi kuwa zaidi ya kiwango linahusiana na Yesu. Lazima tuingie kwenye uwepo wa Bwana ndipo tuhusiane na vile Bwana alivyopewa kwa ajili yetu. Kwa kadri tunavyoingia kwa Bwana, kuna vitu tunaondoka navyo. Wewe nikwambie, kuna kuingia kwa Bwana ili kuokoka, kuna kuingia kwa Bwana ili kupata malisho. Bwana hakulishi kwa sababu ni kondoo, Bwana anakulisha kwa sababu umeingia kwenye uwepo wake. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Okay, ngoja nisome, ngoja turudie huo mstari. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vitu vyote. Sema akaweka vitu vyote chini ya miguu ya kanisa. Chini ya miguu ya kanisa. Aliweka chini ya miguu ya kanisa. Kwamba kanisa nimelipenda sana, haya vitu vyote nimeweka chini ya miguu yenu. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ni ukweli usiopingika. Mwanamke akiwa na hela kuliko mwanaume, kama hana roho wa Mungu wa kumtosha, kuna heshima inapungua kwa mume wake. Kuna urafiki unapungua. Kanisa kama bibi harusi hakutakiwa atunze vitu, Anatunziwa vitu na mume wake ili kuweka heshima kwa mume, ili kanisa limtafute mume, ili likae chini ya mume, ili lihusiane na mume, ndipo lipate kile mume alichonacho. Mungu ndiye alituumba, anajua mioyo yetu ilivyo. Anajua kabisa kwamba akiweka vitu kwetu hatutahusiana naye, maana tuna kila kitu. Ukiona mtu amefanikiwa na anahusiana na Mungu baada ya kufanikiwa, ameumbiwa moyo wa ibada ndani yake. Kwa sababu wako watu wengi wanamtafuta Mungu kwa sababu kuna kitu Mungu wanataka Mungu awafanyie. Kwa hiyo ni wanyenyekevu sana, wakishapata kama utawaona. Wewe nikwambie, hatuoni tena yule mwanamke mjane akirudi kwa Elisha baada ya kupewa muujiza. Kwa sababu kilichomleta kwa Elisha haikuwa ni kumtaka Mungu wa Elisha, ilikuwa ni kutaka kutatuliwa tatizo na Mungu wa Elisha. Baada ya tatizo la deni kuondoka, hakuna siku alirudi tena kwa Elisha. Hatujasoma tena. Kuna watu wengi kinachowaleta miguuni pa Mungu ni kutatuliwa kitu kilichowang'ata. Kikishatatuliwa, hao watu wanakaa kwenye uwepo wa Mungu kwa mazoea sasa. Lakini walikuwa serious sana wakati wanatafuta kitu fulani. Wewe nikwambie, tunatakiwa tuwe serious wakati wa kutafuta, na tunatakiwa tuendelee kuwa serious sana baada ya kupata. Msalimie jirani yako, mwambie kanuni ya kiroho ni kwamba huwezi pata vitu bila kuhusiana na Mungu. Okay. Yohana 10. Injili ya Yohana 10. Karibieni Bwana naye atafanya nini? Atawakaribia. Tunapomkaribia Bwana kuna vitu tunatoka navyo. Sikiliza nikwambie, mwanadamu hawezi badilika mwilini mpaka kwanza amebadilika kwenye ulimwengu wake wa roho. Vile mtu alivyo kwenye ulimwengu wa roho ndivyo baadaye atakuwa kwenye ulimwengu wake wa mwili. Kwa sababu uhalisi wa maisha ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni photocopy. Original ni ulimwengu wa roho. Mungu alipotaka kumbariki Yakobo alimwambia, hebu chungulia ulimwengu wako wa roho. Angalia huko kwenye ulimwengu wa roho kitu tunakufanyia. Tunageuza wanyama wote kuwa wamilia na marakaraka kwa staili hii. Akaona mabeberu kwenye ulimwengu wa roho. Maana mabeberu ya kwenye ulimwengu wa roho yalikuwa na kazi ya kutengeneza mazingira kwenye ulimwengu wa mwili wa Yakobo. Anasema tumeamua sisi huku mbinguni kugeuza wanyama yote wa Yakobo baada ya kukutumikisha muda mrefu wawe wa kwako. Sisi mbinguni ndo tunageuza hao wanyama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kila mnyama akizaliwa ni milia na marakaraka. Akizaliwa milia marakaraka. Akizaliwa milia na marakaraka. Mwanaume anaondoka akiwa na fimbo, anarudi akiwa na wanyama makundi mawili ambayo inabidi kundi moja litangulie na kundi moja lifuate. Anampa kaka yake zawadi mbuzi 200. Kama zawadi mbuzi 200, ana mbuzi ngapi? Alafu ndio yule mtu aliondoka na fimbo. Na ni kazi ya miaka 6 tu. Wewe Mungu akiwa upande wako, maisha yataweza yakakimbia mpaka kila mtu akajiuliza. Na baada ya kongamano hili, Mungu akafanye maeneo mengine yaende spidi ile Mungu alitaka kukupeleka ndani ya mwaka huu na miaka iliyoko mbele yako. Huu ni mwaka wako wa kukumbukwa. Kuna vitu Mungu atakufanyia ndani ya mwaka huu vitakavyotambulisha wale waliokuzunguka kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe nikwambie, Mungu akitaka kukutambulisha atakufanyia vitu vya mwilini. Mungu akutambulishi rohoni kwa sababu kule rohoni wanakufahamu wote. Mungu akitaka kukutambulisha anakutambulishia mwilini. Na ili akutambulishe kuna vitu anafanya na wewe mwilini.
Alipotaka kumtambulisha Musa kwa Farao, alifanya vitu vya kuonekana, fimbo ikawa nyoka, maji yakawa damu. Alifanyia vitu mwilini, hakufanyia vitu rohoni. Vitu rohoni havikutambulishi. Ili watu wajue Mungu wako ni nani kwako, atafanya vitu mwilini vya kukutambulisha kwa hao watu, na lengo ni kuweka adabu. Sijui kama umeelewa kitu nimeongea. Sababu ya Mungu kufanya vitu kwa watu wake mwilini ni kuweka heshima, ni kuweka adabu. Wewe nikwambie, kuna watu wanaweza wakakuona kwa namna fulani, na ndio maana usimdharau mtu kabla hujajua yukoje. Dada mmoja alikutana na kaka mmoja amevaa kikaptula. Kaptula. Akaongea naye tu simple. Hakuamini alipoona ameenda kuingia kwenye shangingi ya gari kwamba ile gari ndio yule mwenye kaptula. Usiangalie kaptula. Mtu anaweza akavaa kajinsi na ka t-shirt na akakusalimia ukamuitikia tumboni. Lakini usiamini siku utakapokutana naye uone namna alivyo. Saa nyingine ukienda kumbe ndio unapita kwenye ofisi yake ili uvuke mahali uende, ndio yule ambaye ulimuonga huko. Usimwangalie mtu kwa mazingira ya nje. Mazingira ya kuvaa kwake yanaweza yasihusiane kabisa na jinsi alivyo. Msalimie jirani yako, mwambie kazi ya baraka ni kukutambulisha kwa watu. Kuna ndugu zako hawakuheshimu tangu ulipookoka, na huwezi kuwaambia habari za Mungu wako, maana wana vitu kuliko wewe. Ukitaka kuwaambia, wanaambia kwani una nini cha kutuzidi? Msalimie mwenzako, mwambie ni Mungu alete adabu kwa watu kwa ajili yako. Kuna vitu huwa anaachilia vya kuonekana kwa ajili yako, lakini ili aachilie lazima tuwe na mtu wa kuhusiana naye. Vitu vyote vimewekwa kwake. Yohana 10:9 anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Akiingia kwa mimi atafanya nini? Ataokoka. Angalia sasa baada ya kuokoka. Angalia baada ya kuokoka. Haishi tu kwamba ataingia alafu ataokoka. Angalia, anasema akiingia kwa mimi ataokoka. Angalia, ataingia na kufanya nini? Na kutoka. Kwa lengo la kufanya nini? Naye atapata malisho. Kuingia ili kuokoka ni mara moja, lakini ili kupata malisho ni swala la kuingia kila wakati na kutoka. Unaingia kwenye uwepo wa Mungu na kutoka. Unaingia kwenye uwepo wa Mungu na kutoka. Kila ukiingia kwenye uwepo wa Mungu na kutoka unafungashiwa malisho. Mungu hakulishi kwa sababu umeokoka. Mungu anakulisha kwa sababu una muda wa kuingia kwenye uwepo wake. Ukiingia na kutoka unapewa malisho. Kama uingii maana yake una malisho. Wewe nikwambie, Mungu hakulishi kwa sababu ni mwanae. Mungu anakulisha kwa sababu unahusiana naye. Kuna mahali kanisa limekwama, na Mungu hakutaka kanisa likwame hivyo. Okay, ngoja turudi pale tulipokuwa nimekusomea kitabu cha Mambo ya Nyakati sasa. Sema ili kanisa liende, lazima likae kwenye uwepo wa Mungu. Wewe nikwambie, usichoke kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Haijalishi sasa ukoje. Uwepo wa Mungu unaweza usikufanyie kitu leo kwa sababu umeingia.
Kwa kadri unavyoendelea kudumu ndivyo mambo yanavyobadilika hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hutajua saa ngapi Mungu amepanua teritori yako, imefika mahali pa ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie maendeleo yako ni uwepo wa Mungu. Mambo ya Nyakati sasa. Mambo ya Nyakati. Mungu akitaka vitu vibadilike, anaachilia uwepo wake. Na dalili kwamba uwepo wa Mungu umeshafika, vitu hubadilika. Nyakati 11:9. Naye Daudi akaendelea. Sema Daudi akaendelea. Ameanza na maendeleo ya Daudi. Naye Daudi akaendelea, akazidi kuwa mkuu. Angalia sababu za kuendelea kwake. Kwa maana Bwana Mungu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Hebu tusome wote. Daudi akaendelea, akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Yaani maendeleo yaliyomfikisha kwenye ukuu, wote waliokuwa wanamwangalia walitambua sio ujanja wa Daudi, ni kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Kwa lugha nyingine, Bwana hawezi kuwa pamoja nawe usiendelee. Dalili kwamba Bwana amejifunua, mojawapo ni hali ya hatua ambazo Bwana atakupa za kuonekana kwa wanadamu ili kutambulisha. Ngoja nikwambie, sio Daudi ameandika, ni mtu mwingine ameandika akasema Daudi akaendelea. Hajasema mimi Daudi nikaendelea. Maana yake aliyeandika hii habari ni mtu mwingine akielezea maisha ya Daudi. Ili Mungu akudhihirishe kwa watu kwamba yuko pamoja na wewe, ana vitu vya kukufanyia vya kuonekana kwa hao watu. Lengo ni kuwaonyesha watu kwamba niko pamoja na Daudi, niko pamoja na Daudi, niko pamoja na Daudi. Unajua maendeleo maana yake, ulikuwa na hiki, sasa umehama una kingine. Ulikuwa na hatua hii, sasa una hatua nyingine. Kwa hiyo nikwambie, huwezi kuwa na Mungu ukabaki na hatua ile ile miaka nenda rudi. Lazima baada ya muda Mungu atachange hatua yako. Msalimie jirani yako, mwambie dalili kwamba Mungu yupo ni maendeleo ya watu wake. Kuna uwepo wa Mungu ambao kazi yake ni kukufanya mambo yaende. Kama kuna kitu kigumu, ngoja nikwambie kitu hiki. Kama kuna kitu kigumu ni kukwama wakati Mungu yuko na wewe. Mungu atakamua barabara yako kwa chochote utakachokutana nacho mpaka akufikishe pale alipokuandalia. Ili wana wa Israeli wafike pale walipotakiwa kufika, hawakwenda peke yao. Ilibidi waende kwenye uwepo wa Mungu uliokuwa ndani ya malaika. Mungu akasema, nimempeleka malaika mbele yenu atakayewapeleka mpaka pale nilipowaandalia. Maana yake Mungu ndio ameandaa, lakini ilibidi uwepo wake uwepo katikati yao ili kuwapeleka. Msalimie jirani yako, mwambie unahitaji uwepo wa Mungu kuliko unavyofikiri. Haleluya. Turudi hapo nyuma kidogo, kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati. Turudi hapo nyuma kidogo. Hiyo sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4, mstari wa 9 na wa 10. Sababu ya Mungu kukubariki ni kukuheshimisha.
Msalimie jirani yako, mwambie sababu ya Mungu kukubariki ni kukutambulisha na kukuheshimisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu. Akafanya nini? Sema akamlingana Mungu wa Israeli. Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Hozi maana yake kupanua mipaka. Hozi ni mipaka. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana asifiwe. Yabesi alizaliwa kawaida kabisa, lakini alifika mahali akakatana na aina ya maisha aliyozaliwa nayo. Na ili achomoke kwenye yale maisha, Biblia inasema kwamba akamlingana Mungu, akakaa na Mungu. Kumlingana Mungu maana yake ni kukaa naye bila kumwachia mpaka vitu vimetokea. Akamlingana Mungu, akamwambia Mungu, ninahitaji mabadiliko ya haya maisha. Nahitaji mabadiliko ya haya maisha. Nahitaji kuziona baraka zako na mafanikio yako kwenye haya maisha. Nataka nione hatua nyingine kwenye haya maisha. Aling'ang'ana pale, aling'ang'ana pale. Biblia inasema Mungu akamjalia vile alivyoomba. Angalia, baada ya kujaliwa na Mungu, Biblia inasema kwamba akawa na heshima kati ya ndugu zake. Ngoja nikwambie, sababu ya Mungu kukubariki ni kukuletea heshima kwa wale wakutazamao. Mungu akitaka kukuheshimisha atakufanyia jambo. Wewe nikwambie, Biblia inasema hekima ya masikini huwa inafanya nini? Inadharauliwa. Mungu anajua kabisa mtu asiye na kitu anakosa sauti kati ya wengine. Mungu akitaka kuleta heshima ili ukiongea na wewe ujulikane kuna mtu ameongea, anamfanyia Yabesi kitu. Yabesi aliyoko hapa Mungu na akamfanyie kitu ili kuleta kitu tofauti na wale wanaokutazama. Kama kuna watu walikuwa wanakutazama kwa jicho la dharau, baada ya muda wajue kwamba hakika una Mungu. Wewe nikwambie, ndugu zetu ambao hawajampata Mungu hawawezi kumjua Mungu kwa sisi kuimba. Wanamjua Mungu aliyetufanyia kitu, kwamba tulikuwa hivi na sasa tuko hivi. Wanaona mabadiliko tangu tulipokutana na Mungu, kwamba kuna kitu kimebadilika cha kuonekana kwa macho. Mabadiliko ya kuonekana kwa macho yanaleta heshima kwa Mungu wetu, lakini pia yanaleta heshima kwako. Ili Mungu akuheshimishe, atakufanyia jambo la heshima. Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja ninafikiri. Oh, break time. Kimaliza tunakuja kuomba. Salimia wenzako mwambie usijali, wewe ni Yabesi ambaye unahitaji hatua nyingine kuanzia sasa. Usijali ulivyozaliwa. Umeshampata Mungu. Acha kulaumu ulivyozaliwa. Umeshampata Mungu. Ndani ya Mungu kuna vya kwako. Kuna hazina zilizositirika ambazo Mungu amekuwekea. Kuna vitu kwenye miguu ya huyo uliyemwamini. Unatakiwa tu uingie na kutoka ili upate malisho. Hallelujah. Inawezekana baba yako ameshindwa kukupa hata kiamba. Usijali.
Kuna siku utamiliki mashamba ya kutosha na kugawia ndugu zako. Ili mradi uwe na maono yanayokupeleka tu. Alafu uwe na Mungu. Ukiwa na maono bila Mungu, maono yanafubaa. Na ukiwa na Mungu bila maono, Mungu anakosa cha kufanya na wewe. Msalimie mwenzako, mwambie unahitaji maono na unamhitaji Mungu kwa ajili ya maendeleo. Dakika 5 leo sitoi 10, siku zimeisha. Dakika 5 alafu.